Bado jitihada zinaendelea kuchukuliwa katika harakati za kupambana na virusi vya ugonjwa wa korona. Katika baadhi ya vijiwe vya waendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda wamechukua tahadhari kuweka sehemu za kutakatisha mikono, kunawa mikono kwa maji ambayo yanachuruzika. Ni jitihada pia hizo. Lakini pia waendesha daladala hii leo wameitikia wito kwa kupakia level seat. Hii tu ni kuendeleza zile jitihada ambazo serikali imeamuru ili kuweza kukomesha kabisa kusambaa kwa virusi hivi vya korona. Tumepata wasaa mzuri wa kuzungumza nao waendesha pikipiki, lakini pia na waendesha daladala, nao wametoa mawazo yao juu ya mwitikio wa swala hili.
Kwa jina anaitwa Ali Collins Logoshola au ni mwaya wa kwanza Mzalamu kutoka jiji la Dar es Salaam na ni bodaboda katika kituo cha Tazara. Hii ni tumeorganize kwamba sisi kama bodaboda na kutokana na agizo la mheshimiwa kwamba kila sehemu kuwe na maji yenye asili ya kimiminiko. Abiria yoyote anapohitaji kupanda basi anawe mikono, akisafisha mikono yake na ndio apande usafiri wa bodaboda. Na ndo tukaamua kuweka hichi kitu na tukaamua kujiorganize sisi kama sisi bodaboda kununua hii ndoo na kuweka hapa. Abiria wetu akishafika ananawa mikono, anapanda bodaboda na kuelekea safari nyingine anazokwenda. Sisi tulikuwa tunawashauri bodaboda wenzetu kama sisi waweke kitu kama hichi. Ni kizuri kwa sababu abiria anapotoka hujui ametoka ameshika wapi na wala amekuja kwako anakushikaje. Kwa sababu unaweza akapanda kwenye pikipiki akashika koti lako vile vile akakuachia vile vibakteria vya corona, na wewe ukalivaa ile koti kwa kulishika ukajiambukiza. Kwa ni ukija ukinawa unavisafisha vile ulivyoshika kule, unaviacha hapa, unaendelea na vingine.
Mabosi bado hatujakaa nao chini kuongea, manake hii hata serikali yenyewe imetuvamia ghafla tu, hatujaelewa. Ndio maana tukuja kuambiwa city level city. Sasa hapa kwa ujumla bado hatujakaa chini na mabosi kuongea nao, manake hii imetushikiza ni ghafla, hatuelewi. Sasa na mabosi nadhani jioni tutakaa nao chini, tutaongea nao. Njia mbinu mbadala kushusha hesabu ndio kidogo inaweza katusaidia, kama zidi ya hapo kwa kweli magari yatatushinda.
Usumbufu. Itakuwa usumbufu kwa sababu ya hesabu, yani hesabu mabosi bado hawajajua kuhusu hii issue ya hesabu. Alafu vile vile hata kama mabosi hawatojua sheli, tutafanyaje sheli? Umeona eh? Sasa inakuwa usumbufu kwa sababu kwanza tumesitukiziwa sawa na serikali inachokifanya ni kizuri zaidi. Sasa sheli wangepunguza basi bei ya mafuta kidogo, afadhali tu, yani tungeenda sawa, kwa sababu mabosi wenyewe wapo nyumbani, hata kwenye hesabu wataelewa, ila sheli kule na tipu ni zile zile, tutaumia na sisi.
Unajua hilo swala walisema watatutangazia kwamba lini swala hili litaanza. Na cha kushangaza leo, yani kazi imeanza kimstukizo. Unaona hata mabosi leo hawajui kwamba swala hili linaanza rasmi. Tunashangaa, tunafika tunakuta tunashushiwa abiria bila sanani yoyote. Umeona? Hilo swala kwanza litatuasili sana. Sio kwa sisi tu madereva, hata kwa wafanyabiashara pia. Kwa sababu mfanyabiashara anataka afike sehemu kwa wakati. Anachelewa kupanda gari kufika sehemu husika. Fikiria hapo, maisha yatakuwaje? Pale kuna watoto wanatakiwa waende shule, alipe kodi, sawa, na masuala mengine yafuate. Hali yenyewe sasa hivi ishakuwa ngumu yani kimaisha kiufupi. Biashara yani hazifanyiki kabisa. Unaona? Kwa hata mabosi sasa hivi inabidi wakae tu watufikirie tujue tunafanyaje. Maana hesabu jioni itakayopeleka bosi inabidi alizike nayo hicho hicho. Hakuna kitu kingine kitakacho nani sasa hivi.